Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, Ngosha TV katika kipindi kile ukipendacho cha habari za ulimwengu. Habari za ulimwengu hii inakuletea taarifa za habari za ulimwengu zote ambazo zimetokea nje na ndani mwa Tanzania. Leo jicho letu likitufungulia kurasa kabisa na taarifa kutoka WMO inasema mabadiliko ya tabia ya nchi yachochewa na binadamu. Mabadiliko ya tabia nchi. Ripoti iliyotolewa na shirika la hali ya hewa duniani WMO imesema matukio kama joto kali na mafuriko makubwa sasa ni hali ya kawaida. Utafiti umebaini miaka 7 iliyopita ukiwemo 2021 inaweza ukawezekano wa kuwa na joto zaidi, kwani viwango vya gesi chafu vilifikia viwango vya juu. Profesa Peter Tarasu kutoka WMO amesema kuna ushahidi wa kisayansi mabadiliko ya hali ya hewa yanasababishwa na binadamu. Ni utafiti huo kutoka kule WMO. Utafiti umebaini miaka 7 iliyopita ikiwemo 2021 ina uwezekano wa kuwa na joto zaidi, kwani viwango vya gesi chafu vilifikia viwango vya juu. Na tuelekee kule Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amezuia utekelezaji wa marufuku kwa bodaboda na bajaji kuingia mjini hadi atakapotoa tamko jipya. Tamko litakuja baada ya kufanya kikao na uongozi wa bodaboda, usalama barabarani na uongozi wa jiji la Dar es Salaam Novemba mosi. Ni taarifa kutoka kule jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amezuia utekelezaji wa marufuku kwa bodaboda na bajaji kuingia mjini hadi atakapotoa tamko jipya, na tamko litakuja baada ya kufanya kikao na uongozi wa bodaboda, usalama wa barabarani na uongozi wa jijini Dar es Salaam Novemba mosi. Scotland. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na mjumbe maalum wa waziri wa mkuu wa Uingereza Boris Johnson katika masuala ya biashara kati ya Uingereza na Tanzania Lord John Warney. Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali ya Uingereza na Tanzania zimekuwa na ushirikiano wa kibiashara kwa muda mrefu na Uingereza ni moja kati ya nchi zinazoongoza kuwekeza nchini. Ni taarifa kutoka kule Glasgow huko nchini Scotland. Rais wa Jamhuri ya Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na mjumbe maalum wa Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson katika masuala ya biashara ya kati ya Uingereza na Tanzania Lord John Warren. Pia Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali ya Uingereza na Tanzania zimekuwa na ushirikiano wa kibiashara kwa muda mrefu na Uingereza ni moja kati ya nchi zinazoongoza kuwekeza nchini Tanzania. Na tuelekee kule nchini Tanzania katika mkoa wa Tanga. DC Mgandilwa aagiza polisi kukomesha mara moja biashara ya ukahaba. Tanga. DC Mgandilwa aagiza biashara ya ukahaba kukoma. Mkuu wa wilaya ya Tanga Hashimu Mgandilwa amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha biashara ya madanguro maarufu inakoma. Biashara ya ukahaba kufanyika maeneo ya Sabasaba na barabara ya Uhuru, ambapo amewataka wahusika watafute miji mingine ya kufanya biashara hiyo. Ni taarifa kutoka kule jijini Tanga. DC Mgandilwa aagiza biashara ya ukahaba kukoma. Hivyo mkuu huyo wa wilaya wa Tanga Hashimu Mgandilwa amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha biashara ya madanguro maarufu inakoma. Biashara ya ukahaba, alienda kusisitiza akisema kwamba hufanyika maeneo ya Sabasaba na barabara ya Uhuru, ambapo Amewataka wahusika watafute miji mingine ya kufanya biashara hiyo na si huko Tanga. Hiyo ni agizo kutoka kule Tanga. DC Mgandilwa agiza biashara ya ukahaba kukoma. Mtwara. Daktari aliyefukuzwa kazi mbaroni kwa kutibu wagonjwa nyumbani. Mtwara. Daktari akamatwa kwa kutibu wagonjwa nyumbani. Jeshi la polisi wilayani Tandahimba inamshikilia Dr. Karim Bakari kwa kosa la kutoa huduma za matibabu kwa wagonjwa nyumbani kwake kinyume na taratibu za na sheria za afya. Kaimu mganga mkuu wa wilaya amesema daktari huyo alifukuzwa kazi mwaka jana katika hospitali ya wilaya ya Newala kwa tuhuma za kusababisha kifo kwa mgonjwa aliyefanyiwa upasuaji. Pia amewataka wananchi kuacha tabia ya kupata huduma za kiafya vichochoroni kwani ni hatari kiafya. Ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania, kule Mtwara, daktari akakamatwa kwa kutibu wagonjwa nyumbani. Hivyo jeshi la polisi wilayani Tandahimba linamshikilia Dr. Karim Bakari kwa kosa la kutoa huduma za matibabu kwa wagonjwa nyumbani kwake kinyume na taratibu za sheria za afya. Afghanistan. Taliban wataka serikali yao kutambuliwa. Kundi la Taliban limeitaka Marekani na mataifa mengine kutambua serikali yao likisema kushindwa kufanya hivyo na kuendelea kusitisha misaada kuleta matatizo sio tu kwa Afghanistan bali ulimwengu mzima. Wameendelea kusisitiza kwamba kuna nchi ambayo imeitambua rasmi serikali ya Afghanistan tangu ichukue madaraka mwezi Agasti. Taifa hilo linakabiliwa na majanga ya kiuchumi na kibinadamu. Ni taarifa kutoka kule nchini Afghanistan. Afghanistan, Taliban wataka serikali yao kutambuliwa. Hivyo kundi la Taliban limeitaka Marekani na mataifa mengine kutambua serikali yao likisema kushindwa kufanya hivyo na kuendelea kusitisha misaada kuleta matatizo. Matatizo ndiyo yatakuwa makubwa huko Afghanistan, bali sio tu Afghanistan bali ulimwengu mzima. WHO yahimiza G20 kumaliza mzozo wa chanjo. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema mataifa 20 yanayoinuka kiuchumi yana uwezo wa kuzuia janga la virusi vya korona kuenea zaidi na pia kuzuia majanga ya siku zijazo. Ametoa wito kwa mataifa ya G20 kusambaza haraka misaada ya chanjo iliyokuwa imeahidiwa na kuunga mkono utengenezaji wa chanjo barani Afrika. WHO imesema inaelewa na kuunga mkono wajibu wa kila serikali kulinda raia wake, lakini usawa wa chanjo ni suala lenye manufaa ya kila nchi. Ni taarifa kutoka kule nchini Marekani. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema mataifa 20 yanayoinuka kiuchumi yana uwezo wa kuzuia janga la virusi vya korona kuenea zaidi na pia kuzuia majanga ya siku zijazo. China yakosoa ripoti ya Marekani kuhusu asili ya korona. Taifa hilo limesema ripoti ya hivi karibuni Marekani inayosema huenda janga la COVID-19 lilianzia maabara sio ya kisayansi na inakosoa uaminifu. China imekuwa ikitaka madai kuwa virusi vilitokea maabara katika mji wa Wuhan ambapo COVID-19 iligundulika kwa mara ya kwanza mwaka 2019.
Imesisitiza kuwa mchakato ya kubaini asili ya virusi vya korona ni mgumu na utafiti unatakiwa kushirikisha wanasayansi wa kimataifa. Ni taarifa kutoka kule nchini China. China yakosoa ripoti ya Marekani kuhusu asili ya korona. Pia ikisema taifa hilo linasema ripoti ya hivi karibuni ya Marekani inayosema huenda janga la COVID-19 lilianzia maabara sio ya kisayansi na inakosoa uaminifu. China imekuwa ikikataa madai kuwa virusi vilitokea maabara katika mji wa Wuhan ambapo COVID-19 iligundulika kwa mara ya kwanza mwaka 2019. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo asubuhi na mapema mubashara anaweza kupata kukusomea magazeti. Unapata kipindi chako cha magazeti kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania na vipindi vingine sambamba vikiambatana. Kwa hiyo cha kufanya wewe, karibu hapa Ngosha TV, subscribe na weka pale kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata yale zile taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Basi nawatakieni siku njema kabisa, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka ni 2021. Nawatakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.